Wako uliolewa? Akasema babu yake mzamani na mume wangu alimuhisi mtu kama ni mwizi, akaingia ndani akaleta mkuki akamchoma wa tumbo akafa. Na kumbe yule kijana hakuwa tu ni hizi roho za uzinzi, alikuwa na vizia vizia, akafa. Lakini ile damu imerudi, imeua ule uzao. Niliposema namna hii, ameenda kukutanisha ukoo mzima, ndio wanangoja waje, wanasema ni kweli ilimwagwa damu mahali fulani, tunataka makaburi, vifo vya visivyo vya kawaida, na inaweza ikamaliza. Na ndio tukasema hata Abineri alipopigwa mkuki wa tumbo, Daudi alisema mimi na ufalme wangu hatuna hatia, na imwangukie Yoabu kichwani kwake, na hiyo nyumba ya baba yake isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu ama mwenye kutembelea fimbo au mwenye kuanguka na upanga au mwenye kuhitaji chakula. Kwa hiyo damu ina mambo mengi, ina umaskini, ina ufukara, ina vifo vya ghafla. Vitu vya namna vyote vinaweza vikatokea kwako. Kwa hiyo usipuuzie. Kwenye bahasha tuliyoitoa ni kwa ajili ya kila mmoja afunguliwe, na kesho uweze kuwahi mapema, usiache. Na kama basi kwenye bahasha kuna wengine wamenipigia simu wakaniambia, baba, kwenye bahasha hii nilihitaji nipate sadaka ya kutosha kuvunja agano hili. Sasa baba, kwa muda, kwa kuwa ni leo, ninaona kwamba hata nikiileta bado hatutakuwa tumekamilisha kama tulikuwa tumeelewa. Tunaomba kama inaendelea wiki ijayo basi tuweze kupata muda. Basi na kama ni hivyo, ninaamini na Mungu anaweza kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Uandae vizuri, usije ukaweke kitu ambapo uelewe. Kama kwa mganga ulipeleka au mimba ukatoa kwa 50,000, leo unataka kuja kuweka 5,000, hilo agano litavunjikaje? Haliwezi vunjika. Kile kile ulichokifanya na ndivyo utakavyofanya. Bwana asifiwe. Na agano hilo tulisema tuliweka sadaka ya hatia, tumeweka katika Mambo ya Walawi sura ya 6 na mstari wa 6. Anasema kisha ataleta sadaka yake ya hatia, sadaka ya hatia, sadaka ya dhambi, kwamba tumefanya haya, ni kondoo mume. Kwa hiyo sadaka ile ya damu huwa ni kondoo mume kwa kukuondoa hapo, kama vile Isaka alikombolewa pia na kondoo. Kuna wengine walitoa ng'ombe, lakini tumeweka kiwango sana kidogo cha chini. Kwa hiyo unaweza ukatafuta jinsi ile haraka sana utoke kwenye agano hilo. Maana tukianza maombi Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni rehema, na utaona watu wengi wakifunguliwa, wakiponywa, wakipata kazi. Na kwenye hiyo rehema ndio utaandika sasa na mahitaji yako, maombi yatakuwa yanapenya juu na kujibiwa maombi yako. Kila ulichokuwa unakihitaji, ninaamini Mungu atakufungua. Bwana asifiwe sana. Tuko tayari? Tunataka tuingie maombi leo, tusiende sana kwa sababu bado tutakuwa na somo hili linaendelea. Lakini leo nilitamani kwa sababu siku ya Jumamosi tunahitaji kuwa na muda mzuri wa kwenda kujiandaa na kesho, ili tuweze kuanza mapema, kwa kuwa tutakuwa na maombi ya nguvu sana asubuhi. Kwa hiyo ninasema hivi, kuna watu ambao walikuwa na maswali. Kama kuna swali ambapo hukunielewa vizuri, na bahasha zenu zile mtazileta hapa madhabahuni. Bwana asifiwe. Mtazileta hapa, na pili zina namba za simu, ziko ina namba yake, utapiga ili sasa tujue jinsi ya kukuombea. Usitoe tu hivi hivi ovyo ovyo, hapana. Unajua jinsi ya kuombea na tunajua nini la kufanya. Bwana asifiwe. Asante sana. Basi hebu kama kuna swali kabla tujaingia maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ulienda kwa mganga ukachukua dawa ukaweka kwenye eneo, ukaja ukajenga, ukarudi tena mahali ulipochimbia ile dawa, je, inakuwaje sasa na wakati huioni tena?
Simama jibu hapo.
Bwana asifiwe. Alichukua dawa kwa mganga akaweka kwenye eneo la kiwanja chake. Sasa amekuja kutafuta baada ya kuijua kweli, sasa haioni tena, anafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kama tunatoa hizi sadaka za hatia, sadaka hizi za hatia ni kwa ajili ya kuvunja yale maagano, na kwenye kitabu cha Joshua 7, ukisoma kuanzia mstari wa 19 hadi 20, Akani alipochukua vile vitu vilivyowekwa wakfu, Biblia inasema alienda akaweka pamoja na vitu vyake mwenyewe. Biblia inasema Joshua akatuma watu wakachukua vile vitu alivyokuwa ameviweka. Soma hilo andiko, hebu soma kitabu cha Joshua 19:20.
Yoshua 7
19 hadi 20.
19.
20.
Mlango unasema, Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara.
Kitu cha kwanza ni lazima kuconfess ama kukiri, kwa sababu kuna mwingine hata kwa sababu Biblia inasema ukweli unafanyaje? Unakuweka huru. Kwa ni lazima kusema. Alafu baada ya kusema ndio mahali ambapo unavunjiwa yale maagano. Alafu kama kuna vingine ambavyo unajua, kwa sababu ukiendelea hapo chini mstari wa 20 anasemaje?
21 anasema 20.
Mstari wa 20.
Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya.
Hebu na 21.
Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nilivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu.
Katikati ya hema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaojua kabisa vimewekwa wapi, lakini anaona aibu kusema vimewekwa wapi. Akani aliambiwa mtukuze nani? Mtukuze Mungu, kwa sababu unapoficha shetani anajua umemuhifadhi na anakuwa na haki ya kukupiga ama haki ya kukufuatilia. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo unajua kabisa, na wakati mwingine unaomba Mungu kwamba nipe ufahamu, na Mungu atakuonyesha, kwa sababu Mungu anataka toba. Endelea kidogo.
Anasema na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga
Basi mzee Macha akatuma watu wakapiga nini?
mbio mpaka hemani. Natazama vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake, wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema.
Ndio. Sawa. Wakafanyaje? Sio wakavibariki. Kwa tunatakasa, tunamwagia chumvi yako, tunaacha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema zamani Mungu alijifanya haoni dhambi, akaficha, lakini leo anataka watu wafanyaje? Watubu. Kwenye kitabu kile cha Matendo jana tumesomewa 19 mstari wa 17 anasema wakaja wakaungama wakidhihirisha nini? Matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Dhihirisha tu kwamba nimefanya haya na haya na haya. Sasa kama ni ile ambayo unasema hujui, maana kuna wengine kabisa hawaelewi. Sasa tunarudi kwenye ile dhabihu. Tumesema kuna sadaka kwa walioenda kwa nini? Kwa waganga na kwenye uchawi. Unaitoa kama eneo la kukomboa nini? Kukomboa mji wako. Amina.